Timu ya Yanga Dar es Salaam inashuka dimbani kesho kupambana na timu ya Wolaita Dicha ya Ethiopia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi kufuatia kitendo hicho cha kushiriki michuano hiyo ya kimataifa, Yanga waliamua kuposti bango ama tangazo la kuwataka mashabiki kwenda kujiunga ama kwenda kuiunga mkono timu yao itakapoiwakilisha nchi katika michuano hiyo ya kimataifa. Kupitia ukurasa wa Instagram wakaposti picha ya mashabiki wa Yanga wa kike wakiwa wamevalia jezi za Yanga. Lakini Haji Manara akachukua picha hiyo kisha akaiwekea caption inayosema, "Watani zetu mmetoa tangazo la kuhamasisha kesho watu wajitokeze taifa. Ni jambo jema kwa nchi, ila wadada warembo mashallah, ukiacha vitambi vyao fulani hivi amazing. Halafu huko hakuna shepu mchanganyiko. Naona mitulinga mitupu." Akawatag Yanga Sports Club, Mkemi na Dismas Ten. Basi Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliposti picha akiwa amekaa ameshika kidevu kama anavyoonekana pichani, kisha akaandika chini yake akasema, asije kujiona na hekima machoni kwako, mjinga mjibu kulingana na ujinga wake. Aka hashtag na sisi watu. Basi baadaye tena Dismas Ten akaonekana kama vile hilo jambo limemchoma sana, akarudi tena katika ukurasa wake wa Instagram akaandika, aka screenshot ujumbe uliowekwa na Haji Manara unaosema, watani zetu wametoa tangazo la kuhamasisha kesho watu wajitokeze taifa, ni jambo jema kwa nchi, ila wadada warembo mashallah, ukiacha vitambi vyao fulani hivi amazing, halafu huko hakuna shepu mchanganyiko, naona mitulinga mitupu. Ujumbe huo aka screenshot kisha akaandika caption yake chini yake, Dismas Ten akitaka kumjibu Haji Manara, akimjibu kwa kusema kwamba asante ndugu yangu kwa kunitag, ila naomba nikukumbushe tu, akina dada hao unaowaita mitulinga leo ndio waliotoa hela tena walizotafuta kwa jasho lao, tena waliotafuta kwa jasho lao kukuchangia upate matibabu na ulipokea, dunia iliona. Hakika tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hicho ndicho alichokiposti Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaweka hashtag kila mwanamke ni mama, hashtag tena nyingine na sisi watu. Hicho ndicho alichokiandika Dismas Ten kumjibu Haji Manara juu ya ujumbe wake waliowaita wanawake wale mitulinga. Lakini mashabiki wengi waliweza kuzungumzia jambo hili, wengine wakitoa matusi, wengine wakiposti kwa namna vile, wakisema vile namna ambavyo wanajua. Hata watu wengine ambao ni maarufu na watangazaji maarufu waliamua kumwambia Dismas Ten kuwa ilikuwa si vema yeye kulitoa kwenda kwa screenshot tena kuandika ujumbe tena kama huu, ina maana anachochea ama anaendeleza maneno zaidi. Basi kwa siku ya leo hicho ndicho ambacho kimejiri katika kurasa hizi mbili za Haji Manara na Dismas Ten. Kumbuka kuwa Dismas Ten ni msemaji wa klabu ya Yanga, ni afisa habari wa timu ya Yanga, na Haji Manara naye ni afisa habari wa timu ya Simba Sports Club. Na mara nyingi Haji Manara amekuwa na maneno mengi zaidi kuliko hata Dismas Ten, na Dismas Ten leo kaamua kufunguka. Basi hayo ndio machache yaliyoweza kujiri kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani kupitia chaneli hii, usisahau kusubscribe na hakikisha kabisa umegusa kitufe cha kengele ili uweze kupata notification. Asante sana.